Hello community, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Msafiri tena hapa. Nimerudi katika hii andiko yangu ambayo kwa ile andiko langu ambalo niliweza kuliandika mnamo siku ya leo majira ya asubuhi, ilikuwa ni saa 2, kuhusiana na kile ambacho kipo katika dashboard zetu Pioneer. Sasa baadhi ya Pioneer wameni inbox wakitaka baadhi ya fafanuzi au wakiniuliza ni nini kinaweza kikatokea, na wakijaribu kuunganisha doti kama nilivyounganisha mimi na kutaka kujua je, inaweza ikawaje. Kwa hiyo nimerudi ili kutoa ufafanuzi zaidi, na ufafanuzi wangu unaweza kuwa na maswali ndani yake na majibu. Nitajitahidi kwa kifupi, voice note isiwe ndefu sana, kwa sababu kama mwenye mradi ameamua kufanya kitu kuwa kifupi sana, sasa sioni haja ya wazungumzaji wakafanya kitu kikawa kirefu zaidi. Swali kwanza, kwa nini Dr. Nicholas? Baada ya mimi kusema atakuwepo katika huo mkutano katika andiko langu, lakini sio kwamba mimi ndo nimewaambia Pioneer atakuwepo. Sorry. Kila baadhi ya karibia takriban ya Pioneer 80% ama 70 kama si 60 wanafahamu kuna mkutano wa utakaofanyika Toronto, Canada, na Nicholas atakuwepo kama mgeni rasmi na pia atakuwa kama mtoa mada, atahutubia siku hiyo. Swali, kwa nini yeye? Yaani sababu iliyofanya yeye akaalikwa ni ipi? Sababu iliyofanya akaalikwa ni swali. Jibu. Kwanza tufahamu huu mkutano ambao utakayofanyika kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16, ni siku tatu huko Canada. Lengo kuu la mkutano huu unaenda kujadili kuhusiana na masuala ya blockchain technology, Web3, fedha za kidigitali ambazo ni cryptocurrencies pamoja na artificial intelligence AI. Kwamba hivi vyote vitawezaje kufanya kazi katika kuwasaidia na kuwafikia binadamu walimwengu kwa urahisi na kwa faida. Blockchain technology inawafikiaje watu kwa faida? Sawa. Web3 na faida zake, cryptocurrencies faida zake, na zitafikiaje watu, na AI akili mnemba faida yake na urahisi wa kuwafikia watu ni upi? Sasa Nicholas Kokkalis naweza nikasema mpaka sasa hivi kwa announcement ndiyo miongoni mwa cryptographer pekee ambaye amealikwa. Yaani naweza nikasema ni wale waanzilishi au wanaohusika na sarafu moja kwa moja za kidigitali ambaye amealikwa. Hajaalikwa mtu wa Bitcoin ijapokuwa hajulikani. Hajaalikwa mtu wa Ethereum, anajulikana. Hajaalikwa mtu wa Solana. Hajaalikwa wa Binance mwenye BNB yake. Hajaandikwa mwenye blockchain ya Tron TRC20, anafahamika, hajaalikwa. Lakini why Dr. Nicholas Kokkalis? Na kwa nini atahutubia? Kualikwa jambo moja, waweza ukaalikwa kama msikilizaji au mtazamaji, lakini kualikwa na kupewa maiki ni jambo lingine. Sasa kwa nini Nicholas na sio hawa?
Sababu ambayo mimi nimeifuatilia na kuona ni kwamba kwanza Nicholas ni mtaalamu wa masuala ya, kama nilivyoelezea kwenye ile andiko, ni mtaalamu wa masuala ya computer science. Na pia ni mwalimu katika chuo cha Stamford Bridge kilichopo Marekani, akifundisha masuala ya blockchain technology. Amekuwepo katika mchango wa uanzishwaji wa vitu vikubwa sana, sawa, ikiwemo Stellar, alikuwepo katika uundwaji au ushauri. Inasemekana pia katika mifumo ya blockchain technology ya Bitcoin inasemekana. Sasa amepewa nafasi ya kuongea kwa sababu ni mwalimu wa kwanza kuanzisha darasa maalum linalohusiana na decentralized application. Hizi dApps ambazo ndio ilikuwa ni sehemu ya kufanya mradi uingie katika open network. Zile miongoni mwa sababu kuu za kufanya mradi uingie open network ni decentralized application 100. Sasa Dr. Nicholas ni mwalimu wa utengenezaji au uundwaji wa hizo decentralized application katika chuo anachokifundisha cha Stamford Bridge, Marekani. Sasa yeye ikawa ni rahisi kualikwa, na miongoni mwa mada zake ambazo zimeainishwa, mada atakazopewa pia atakachoenda kukiongea ni kuhusiana na mifumo ya application hizi dApps, jinsi gani zinaweza kusaidia katika mfumo wa blockchain technology. Hapo nyuma au hapo awali kumeanzishwa blockchain nyingi, lakini karibia blockchain zote hakuna ambayo ndani yake inayo decentralized application. Hakuna hata moja. Kwa yeye ndiyo mtu wa pekee ambaye amekuja na blockchain, amekuja na sarafu ambayo ndani yake inatumia decentralized application. Kwa hiyo amealikwa ili kwenda kufundisha umma, kuwafundisha wataalamu, kuwaelezea wataalamu ni jinsi gani decentralized application dApps au ecosystem jinsi zinavyoweza kuintermediate na watu katika kuwasaidia katika sarafu ya blockchain technology au katika safari ya Web3. Miongoni mwa mada ambazo Nicholas ataenda kuzizungumza hiyo tarehe kwenye hiyo event ni miongoni mwa mada zake ambazo atazizungumza ni muunganiko wa AI, Artificial Intelligence na blockchain. Muunganiko sasa wa Artificial Intelligence na blockchain unavyoweza kurahisisha matumizi kwa watu wengi duniani, hususan katika upatikanaji wa sarafu za kidigitali, hasa kupitia smartphones badala ya kompyuta. Hii ni miongoni mwa sababu za yeye kualikwa, kwa sababu wanachotaka dunia sasa hivi ni kila mtu afaidike na masuala ya cryptocurrencies. Sasa tumeona sarafu zilizopita, mfano Bitcoin, Ethereum, Solana, upatikanaji wake ulikuwa una ubaguzi. Upatikanaji wake ulikuwa haupo katika uwazi, ulikuwa upo katika ubaguzi, kwamba ni watu wenye nacho ndio wanapata, yani mwenye nacho anaongezewa. Ilikuwa mtu maskini, mtu wa hali ya chini hawezi kuchimba sarafu ya Bitcoin au kuichimba Ethereum kupitia simu yake. Ilikuwa ni lazima awe na kompyuta itakayotumia nguvu kubwa ya umeme. Lakini sasa Nicholas Kwa kupitia sasa AI, ambacho ndicho lengo kuu la huu mkutano, kupitia artificial intelligence ameenda kuiunganisha artificial intelligence na blockchain katika urahisishwaji wa upatikanaji wa hizi sarafu za kidigitali. Leo hii wewe unaingia kuichimba mathalan Pi Network, sawa? Yakipita masaa 24 unatakiwa ufungue application yako ukaguse kitufe cha mine. Ukishagusa kitufe cha mine, unao uwezo ukazima data, unao uwezo ukaizima simu, alafu ile app inaendelea kujimaini ndani ya masaa 24. Ni tofauti na sarafu zilizopita. Bitcoin ilikuwa ni lazima 24/7 uwepo online na uwe kifaa chako kipo on, uwe online na on. Ukiwa offline na ukiwa kifaa chako kimezimwa, hauwezi ukahesabika upo katika uchimbaji wa hayo madini. Lakini kupitia mfumo alioleta Nicholas wa artificial intelligence, yani roboti anaendelea kukuhesabia wewe zile mining zako kwa ndani ya masaa 24. Sasa huu ndicho ambacho anaenda kuelezea dunia kwamba kuna uwezekano wa AI kushirikiana na mfumo wa blockchain technology katika upatikanaji wa hizi sarafu za kidigitali kwa urahisi kwa kupitia nini? Smartphones, ambao smartphones ni hata mtu aliyekuwepo kijijini, mtu maskini ana uwezo wa kumiliki na kuweza kuzichimba, na ndio lengo ambalo wa huu mkutano wanaoenda kuujadili. Sasa kwa nini yeye na sio wengine? Hao wengine, mfano angealikwa mtu labda wa Ethereum, asingeweza kuparticipate vizuri katika huu mkutano kwa sababu sarafu yake haija kuwepo katika usasa unaotakiwa sasa hivi kuiendea dunia. Hiyo ni miongoni mwa sababu kutokana na anao hiyo elimu Dr. Nicholas. Sababu nyingine, wanataka majority katika dunia watu wafahamu ni nini kinachoenda dunia kutaka kuingia katika mapinduzi. Leo hii Pi Network ina watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo CoinDesk wakaona kwamba endapo tutakayemwalika Nicholas, tunawataka sisi ni watu wa cryptocurrencies wafuatilie huu mkutano. Tutakapomwalika Dr. Nicholas, tuna uhakika katika watu milioni 60, basi takriban watu milioni 40 wanao uwezo wakafuatilia na kujua dunia inataka kuelekea wapi, kuliko kualika watu wa zamani ambao tunaweza tusiweze kupata followers wengi wa kujua ni nini ambacho tunataka kukifanya sisi kama dunia. Miongoni mwa mada atakazoenda kuziongea Dr. Nicholas ni mikakati ya kukuza matumizi ya blockchain technology. Mikakati kwamba ataenda kutoa jinsi gani blockchain inavyoweza kufikiwa na watu wengi duniani, ikiwa ni pamoja na watumiaji ya programu za simu, urahisi wa uchimbaji wa hizo sarafu kwa kupitia hiyo AI. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo, tarehe hiyo kuanzia 14 tunaweza kushuhudia zile decentralized application ambazo mpaka sasa hivi hatujaletewa, tukaletewa mezani kwetu kuanzia tarehe 14, kwa sababu ndicho kinachoenda kujadiliwa siku hiyo. Na Nicholas yeye amepewa maiki kwa siku ya tarehe 16. Yaani watazungumza wote, watazungumza wazungumzaji wengi sana kuanzia tarehe 14, 15 na tarehe 16 Dr. Nicholas ndiyo ataweza kuhutubia sasa rasmi katika hayo majukwaa, na hotuba yake yeye amepangiwa muda wa majira ya saa 12:05 kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa siku ya Ijumaa saa 12:05 ndiyo Dr. Nicholas ataweza kuhutubia huko katika jiji la Toronto. Na wazungumzaji wapo wengi. Miongoni sasa ambao watakuwepo wazungumzaji atakuwepo ni Robert Hines ambaye huyu yeye ni mkurugenzi mtendaji baraza la washauri wa rais wa Marekani, wa baraza la mashauri wa rais kuhusu mali za kidigitali, digital asset, ikulu ya Marekani. Huyu atakuwepo kuhutubia. Kwa hiyo huyu ni mshauri wa ofisi ya rais katika mali za kidigitali, atakuwepo kumsikiliza Nicholas ataongea nini kuhusiana na hizo mali za kidigitali. Unavyohisi kuna swala dogo ambalo linaweza likatokea siku hiyo. Atakuwepo Jose Fernandez da Ponte. Huyu ni makamu wa rais mwandamizi wa fedha za kidigitali kupitia PayPal. Atakuwepo siku hiyo na yeye kutoa hotuba yake. Kwa hiyo Pioneer, nikwambie kwamba siku ya tarehe kuanzia 14 dunia itaenda kusikiliza ni nini kinatokea katika mapinduzi ya cryptocurrencies duniani. Je, mfumo huu utakuwa ni wezeshi rahisi kiasi gani kwa watu kuufikia? Pia inasemekana, ni dhana lakini, kwamba siku hiyo ya tarehe kuanzia 14 mpaka 16 Nicholas atakapoongea, aidha ataongelea huko au ataongea na dashboard zetu kwamba nakutaja ni tarehe gani rasmi ya kuingia katika Open Mainnet. Kunaweza kukatokea tamko rasmi la Open Mainnet katika siku hizo au katika ndani ya mwezi huu wa 5. Pia inasemekana kwamba siku hiyo kunaweza Dr. Nicholas akatoa pendekezo la sarafu mpya ya kidigitali ambayo itakuwa ni stable coin. Zipo stable coin nyingi, lakini mpaka sasa hivi tunaona vigezo vyake vya kuihudumia dunia bado ni ndogo kutokana na aseti yake iliyokuwepo nyuma yake ambayo inaisupport ile stable coin. Lakini tunaona Pi Network ni sarafu ambayo endapo itaamua kuwa ndiyo stable coin inaweza ikakidhi matakwa ya dunia nzima kuliko uhalisia wa hizi sarafu zingine ambazo ni stable, zimeundwa mahususi labda kwa ajili ya Marekani au kwa ajili labda ya taifa fulani, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya nchi wana sarafu zao za stable coin, mfano kama vile Marekani wana sarafu yao ya stable coin kwa ajili ya Marekani, mfano pia Uturuki wanayo ya kwao ambao ni kwa ajili ya Turki ya stable coin ambayo inaendana na mifumo ya kifedha na bajeti ya nchi yao. Lakini Pi Network haijaangalia bajeti ya nchi fulani. Pi Network kutokana na price yake na tokenomics yake, total supply yake, imeangalia mfumo mzima wa maisha ya dunia nzima na kutosheleza umma wa dunia endapo itaamua kuwa ni stable coin. Kwa huenda katika maongezi ya Dr. Nicholas, kama alivyoashiria Doris Yin kwa Trump kumwandikia ile barua, akaweza na yeye kutupa sasa jiwe gizani kwa hao wakubwa kuipendekeza Pi Network kuwa ni stable coin. Kwa hiyo Tutegemee na kutarajia mengi makubwa yatakayoongelewa siku hiyo na yatakayoongelewa kwa dokta mwenyewe Nicolas Kokkalis. Kwa hiyo haya nimependa ni share na nyie kwa muda huu ili tuweze kusubiria kwa hamu ni nini atakiongea na ni nini kinaweza kikawa ni faida kwetu sisi. Nikufungulie tu ufunguo moja kwa moja mlango kwamba Dr. Nicholas ataongea siku ya mwisho kabisa ya ufunguzi wa event ambao ni tarehe 16 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 12:05 kwa saa za Afrika Mashariki, ambao kwa Marekani itakuwa ni kwenye saa 5 asubuhi hivi. Kwa hiyo kuanzia muda huo tega sikio, kaa online, fuatilia bosi anasema nini.